Anaweza akawa hafanyi biashara, lakini akienda kununua bidhaa anadai risiti na anauza pia, anatoa nini? Anatoa risiti. Kwa hiyo hapo wote tunakuwa tumefanya nini?
Mm.
Tumelipa kodi, na ndio maana tunasema ni timu ya walipa kodi wote, ni timu ya Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, swala ni moja tu. Kesho tukiwafunga Simba wote shangilieni TRA. Sio mkae mnashika, maana wanakaaga hivi. Nilikuwa naangalia ile mechi yao ya juzi, hawajafunga alafu wamekaa hivi. Yaani hapo wamefuzu, lakini wapo hivi wanashangaa jamani.
Hasira wanaleta huku.
Yaani kwamba wanashangaa, yani inakueje? Wakiangalia kuna goli la mama, wenzao kule wamefunga goli 7, wametoka na milioni 35. Wao hata goli moja, alafu wanakuambia wanatunza nguvu kwa ajili ya kuja kukabiliana na TRA. Sio kweli. Ni swala ni ndio maana nilikuwa nakuuliza hivi wana striker kweli? Mbona juzi ya kufunga magoli striker wao? Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye mechi yetu ya kesho kutwa tutawapa burudani nzuri, lakini pia wakihitaji tuwape mastreka wakwenda kuwasaidia mechi za makundi, tutawapa pia.
Mm. Ndio.
Kina Lusajo wapo, naelewa, kina Hirika Star Hirika, mchezaji wa Taifa Stars yupo pale.
Mm. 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 Mm.
Wapo wachezaji wengi wazuri ambao wana uwezo mkubwa wa kwenda kutoa. Kuna Emmanuel Mwanonge yupo bonge moja la striker na kwenda anacheza vizuri.
Mm.
Kuna Joseph Akandanwaho, sawa Kwa hiyo tuna fullback yetu nzuri kabisa Salum Abdalla Chukwa akisimama pale Sowai ajipanga.
Mm.
Tabora nawaambia hakutokuwa na pira tatu wala pira meneja wala pira hiki, haipo.
Eh.
Kutakuwa kuna pira mapato, pira kodi, pira risiti, pira makadirio kutoka kikosi bora kabisa, kikosi cha mapato.
Mm.
Narudia, hakuna pira meneja, hakuna pira tatu wala hakuna pira hii.
Mm.
Kuna pira kodi, pira mapato, pira risiti, pira makadirio kutoka kikosi bora kabisa, kikosi cha mapato TRA United Sports Club.
Mm. Asante.
Cha kwanza nawaalika kwenye mechi ya Alhamis, na niwaeleze tu jambo moja kwamba tunapokuja tuepuke sana kuja na vitu ambavyo havitakiwi kuingia uwanjani. Unapokuja kama ni maji, basi maji utayakuta, kwa sababu kuna watu ambao wapo pale wanauza maji ya kunywa. Na kama labda kama unabeba maji, basi chukua at least chupa ndogo, lakini sio ule unabeba ule mchupa mkubwa, hapana. Lakini pia haturuhusiwi kuingia na vitu ambavyo vina ncha kali, na haturuhusiwi kuingia na kilevi. Mtu umetoka huko umenunua konyagi yako, umenunua sunibia yako, Serengeti Lite, sijui ni nini, umeinunua, umeibeba, unaingia nayo uwanjani. Hapana, kama watu wa huduma watakuwepo pale uwanjani. Kwa hiyo muhimu ambacho nasisitiza sana sana sana, tujiandaeni vizuri kwenda kuipa sapoti timu yetu. Lakini pia kingine ambacho napenda kuwaambia, tununueni tiketi mapema, kwa sababu siku ya Alhamisi hakutokuwa na uuzaji wa tiketi pale uwanjani. Na tuepuke kununua tiketi uwanjani, kwa sababu unapokuja kununua tiketi uwanjani ndio unaenda kule kwenye kulanguliwa. Tiketi ya shilingi 20,000 mtu atakuuzia 40,000. Lakini pia tuhakikishe kabisa kwamba unanunua tiketi kwa mfumo wa N-card. Kwa maana ile kadi yako tutapanchi ndio itakuruhusu wewe kuingia uwanjani. Kwa hiyo kama utasimama pale utasema mimi sikati tiketi, nimeshazoea nikifika pale getini kuna mshikaji wangu yupo, sura zitakuwa tofauti. Yaani sio zile sura ambazo kila siku ndo mnaziona kwenye mageti. Tumebadilisha watu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye utasema kwamba nikienda pale ngoja nisikate tiketi leo au ngoja niweke 10,000 yangu hapa, nikifika nitampa jamaa yangu mkononi, mimi nitaingia. Kusema ukweli, kutakuwa na ulinzi mkubwa kwa sababu kumekuwa na hiyo tabia. Kwa hiyo niwaombeni tuwe wazalendo, ndugu zangu wana Tabora na Watanzania wote kwa ujumla, tuweni wazalendo tunapokwenda kuisapoti timu yetu. Tununueni tiketi. Narudia tena, vituo vya tiketi ni TRA mkoa, TTCL, lakini pia Uhaziri, lakini pia Big Brother pale unapoonyeshia mpira. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe ukipita pale nunua tiketi. Nilikuwa pale ofisini pale TRA pale mkoani, watu wanakuja moja, lakini wanasubiri siku ya mwisho, watu ndio unakuta wanapanga foleni. Tusiwe na ile kasumba ya kununua tiketi siku ya mwisho. Lakini pia unaweza pia ukanunua tiketi yako kupitia simu yako ya mkononi katika mitandao ambayo unaitumia. Unaelewa? Yaani kama unaona uko mbali na vituo hivi ambavyo tumeweka sisi hapa, basi unaweza ukanunua tu tiketi yako huko. Na kwa wale ndugu zangu ambao tuko Nzega, tuko wapi Tutuo huko, tupo wapi sehemu nyingine, Mambali, Kigwa, Unaelewa, watu ambao tupo huko tujeni tununue tiketi mapema.
Mambari, Kigwa.
Lakini hivi unafikiriaje wewe unakuja mechi ni saa 10, ndio unakuja hiyo saa 10 unaanza kupanga foleni ya kununua tiketi. Watu kwa unasikia TRA anaongoza goli, goli hata hujui Lusajo amefunga fungaje, yaani kampiga chenga nani mpaka Lusajo kaenda kufunga goli. Wewe unashangaa tu kwa makelele, wewe huko bado unang'ang'ana kufanya nini? Unang'ang'ana wewe unapambana yani kutafuta tiketi. Kwa hiyo mimi niwasihi ndugu zangu wana Tabora kwamba tununueni tiketi zetu mapema. Lakini la mwisho na kwa umuhimu mkubwa, nawaomba wazee wangu wa mkoa wa Tabora.
Mm.
Niliwaomba kwenye mechi yetu dhidi ya nini ile, ilikuwa mechi dhidi ya Mashujaa.
Ya Mashujaa.
Hatukupata ushindi, lakini tulipambana tukapata sare.
Mm.
I mean draw. Kwa hiyo narudia tena, wazee wangu wa Tabora wote, naombeni mnisapoti mjukuu wenu, muisapoti timu yetu ili twende tukapate matokeo mazuri. Samueli, na wewe ukienda kanisani tuombee.
Kwa kweli, kwa kweli.
Ehe, sawa Tuombee, lakini pia tusisahau kujitokeza kesho kwenda kupiga kura.
Eh.
Ligi inasimama, tunakuwa na break. Tutakuwa na mechi tarehe 22 ya mwezi wa 11 dhidi ya Tanzania Prisons. Baada ya mechi hiyo tutakuwa sasa na mechi na Azam. Hiyo itakuwa imefika Disemba sasa. Mungu akiwa ametuweka pumzi. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tunachofikiria, tunafikiria mechi kwanza ya Alhamisi. Kwa sababu hatuchezi tu na Azam peke yake na Yanga peke yake. Tunacheza na Mungu hatujacheza naye, KMC hatujacheza naye, JKT hatujacheza naye, unaelewa eh? Kwa hiyo sisi timu zote ambazo zinazoshiriki ligi kuu mpaka sasa hivi tumecheza na Dodoma, tumecheza na Mashujaa, tumecheza na Pamba. Tumecheza na timu tatu tu. Timu ya nne ndio hiyo Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi hatufikirii kwanza mechi na Azam, hatufikirii kwanza mechi na Yanga. Sisi tunafikiria kila timu ambayo tunakutana nayo, tunaifikiria tunakwenda nayo vipi. Kwa hiyo ndio maana nimempa tu ratiba msikilizaji kwamba baada ya mechi ya tarehe 30 tutakwenda Dar es Salaam kucheza mechi na Singida. Kwa maana Singida uwanja wao umefungiwa, kwa hiyo wamechagua uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo tukishacheza pale kutoka kuna shifts za hiyo mapumziko ya wiki mbili, tutarudi tena hapa Tabora kucheza na Tanzania Prisons tukiwa nyumbani. Kwa hiyo wewe hilo usio na wasiwasi nalo. Sisi timu yoyote ratiba yake ikiwa karibu ama ratiba yake ikifika tukutana nayo, tutakabiliana kutokana na huo muda ambao tuko nao. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi tukazifikiria hizo, tunafikiria how, namna gani tunakwenda kumfunga Simba Sports Club. By then tunajua namna ya kwenda kumfunga Simba, tunasubiria muda na wakati ufike, twende tukawape burudani wana Tabora. Mungu kwa kila kitu ambacho tunaendelea kukifanya katika timu yetu. Na lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwapa afya njema wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na mimi mwenyewe. Kama ambavyo niko hapa saizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunapumua na tumekutana pamoja kuzungumzia mpira, lakini pia kuzungumzia timu yetu ya TRA United Sports Club ambayo siku ya Alhamis tutakuwa tena nyumbani katika mechi yetu sasa dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo ni kiporo, na mechi hii ilipaswa kuchezwa raundi ya kwanza kabisa wakati tunaanza msimu wa 2025-26 kwa maana ya mwezi wa 8.
Mm.
Lakini kwa sababu Simba walikuwa na ratiba za mechi yao ya kimataifa, kwa hiyo tukacheza mechi ya pili dhidi ya Dodoma. Kwa hiyo mechi ya Dodoma sio kwamba ilikuwa ni mechi ya kwanza kwetu sisi, yani ilikuwa ni ya kwanza kwetu sisi kimahesabu, lakini ilikuwa ni mechi ya pili kikanuni.
Mm. Mm.
Na kwamba sasa muda na wakati mwadia, tulikuwa tunazungumzia siku, wiki, sawa eh?
Okay.
Sasa hivi tunahesabu sasa siku, kwa maana tuna maandalizi ya leo. Kesho ni siku muhimu ya kwenda kupiga kura, lakini pia tarehe 30 sasa tunakwenda uwanjani kwenda kumpiga Simba Sports Club. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri na wachezaji wote wana hari, wana moral.
Mm.
Muhimu ambacho wanahitaji ni kuona wanatabora tunatoka kwa wingi kwenda kuwasapoti vijana wetu ili waweze kutupa burudani nzuri, kwa sababu unajua siku zote mpira wa miguu ni mashabiki, na tunajua sisi wanatabora ni watu ambao tunapenda sana mpira na tunaipenda sana TRA United Sports Club, japokuwa tunajua tuna watu Wana timu zao.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Wengine ni mashabiki wa Simba, wengine mashabiki wa Yanga, lakini bado stili wana Tabora wamekuwa bega kwa bega na TRA United Sports Club katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kutupa sapoti na mwisho wa siku tunaendelea kuwa na hari na morali, na hivyo basi tunakwenda kufanya vizuri kwenye uwanja wa mpira.
Nice. Na nilipata nafasi ya kutazama mchezo TRA United dhidi ya Mashujaa. Binafsi nimeona kuna mabadiliko mazuri sana kwenye kikosi. Kwa sababu tuko na wewe hapa, hebu tuambie ni kitu gani kimebadilika ndani ya timu hadi kufikia hali hii ya kujiamini zaidi?
Vitu ambavyo vimebadilika ni vingi, lakini hatuwezi tukazungumza public kwamba bwana tumebadilisha mbinu za uchezaji, labda kwenye mazoezi kocha anatumia plani fulani. Kwa hiyo hiyo sasa inabaki kuwa siri ya kambi, ili kwa sababu mpira wa miguu ni vita, eh? Sio vita vile vita kama vita watu wanatafuta, lakini ni vita vya kimatokeo. Kwa maana tunapokwenda kucheza uwanjani inahitajika kila mtu anatafuta matokeo ashinde. Hata kama ikitokea sio hajashinda hajafanya nini, lakini sio kishi, lakini ishu kubwa ni kila mmoja. Simba ametoka Dar es Salaam leo hii kuja Tabora, amekuja kutafuta pointi 3. Na sisi tuko hapa Tabora muda mrefu tunahitaji alama 3. Kwa hiyo hiyo ni vita ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo namna ambavyo timu kwa sasa hivi imechange, ni kweli tuna appreciate hicho kwamba timu imebadilika tofauti na mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma, tofauti na mechi ya pili dhidi ya Pamba, lakini pia imekwenda kuwa more zaidi katika mechi dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo kwa scenario hiyo na kile ambacho kimeendelea kwenye uwanja wa mazoezi, tunaamini kabisa kwamba siku ya Alhamis tutakwenda kupata matokeo mazuri na mwisho wa siku tutakwenda kuwapa burudani mashabiki zetu.
Okay, sawa. Bi Christina Mwagala, TRA United ni timu ambayo inayoongezeka kwenye hadhi ya ligi kuu. Je, mna malengo gani makubwa msimu huu? Ni kujihakikisha nafasi ya juu au kupambana kwa nafasi za juu zaidi ya matarajio?
Sisi kimsingi matarajio yetu na kiu yetu ni kuona tunachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, na hicho kitu bado hatujakitoa kwenye malengo yetu, kwa sababu bado tuna nafasi kubwa ya kwenda kucheza, na kwamba sisi tumekuwa hatujawa na matokeo rafiki katika mechi 3. Hatujapoteza mchezo, lakini pia hatujashinda. Yaani tumekuwa kwenye ile matokeo ya aina ya awamu ya pili. Kwa sababu kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kutoka sare. Kwa hiyo sisi tupo kwenye ile injini ya tatu.
Okay.
Hatujapoteza na wala hatujashinda, lakini tupo kwenye zile sare. Lakini pia hizo kwetu sisi sio kitu ambacho tunakihitaji.
Yes.
Tunachokihitaji sisi ni kushinda mchezo. Na sisi tunakwenda kuanza ligi Alhamis. Yaani mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club, sisi ndio mechi yetu, tunakwenda mechi yetu ya kwanza kwenda kuanza ligi, kwa maana tunahitaji twende tukashinde huu mchezo. Ukiwaangalia Simba ni timu ambayo wako kwenye momentum nzuri sana kwa sasa hivi. Kwa sababu wamevuka kwenye group stage, wapo kwenye hatua ya group stage sasa hivi, lakini hawajapoteza mechi yoyote kuanzia mechi ya kimataifa mpaka hizi mechi za ligi. Lakini sasa hiyo sisi haitupi ile hali ya kusema oh, sasa tutakuwa wanyonge, hawa wamecheza. Sisi tumeangalia mechi yao ya juzi wakati wanacheza. Kwa hiyo tunaamini kabisa TRA United Sports Club, timu ya Watanzania, timu ya Wanatabora, timu ya walipa kodi, tuna nafasi kubwa ya kwenda kushinda huo mchezo. Na mimi niwaambie tu Wanatabora, Alhamisi twendeni uwanjani tukafanye maajabu, kwa sababu kuna kile kitu kinaitwa nani aishangaze dunia. Kuna wimbo unaimbwa nani aishangaze dunia.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria kwamba TRA tangia wameanza ligi hawajawa na msimu mzuri, hawajawa na matokeo rafiki, hawajashinda mchezo hata mmoja, lakini wanaangalia TRA ipo kule kwenye namba nyekundu kabisa. Ile ni namba, kwa sababu tukimfunga Simba Sports Club tutatoka pale tutapanda mpaka kule juu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Wanatabora, msio na wasiwasi, timu yenu iko imara, na siku ya Alhamisi ni siku yetu sisi. Tunaanza kwanza tukio kubwa la kesho, tunapiga kura kesho, alafu tukitoka kupiga kura Unatoka unaangalia, kwa sababu vituo vya tiketi tayari tushavitangaza. Shatangaza vituo vya tiketi kwa maana TRA mkoa, lakini Big Brother pale wanapoonyeshea mpira, lakini pia kituo kingine ni Uhaziri na kituo kingine ni TTCL. Na tumeweka tiketi kiingilio ni shilingi 10,000 kwa mzunguko na shilingi 20,000 kwa VIP.
Okay.
Kwa hiyo hatuna tiketi za VVIP kwa sababu kwenye VVIP ni sehemu ambayo wanakaa wageni maalum. Kwa hiyo ile ambayo tunasema VIP A na huku VIP B, ndo hivyo mtu anakwenda kulipia viingilio na ule mzunguko tunasema ni shilingi 10,000. Ila pale katikati pale ni sehemu ambayo wanakaa wageni maalum kutokana na nature ya mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo ambacho napenda tu kuambia kwamba kesho tukitoka kupiga kura, basi unapita kwenye kituo, unakwenda unakata tiketi yako, maisha mengine yanaendelea, unapumzika, unasubiria siku ya Alhamisi sasa kwenda kuhakikisha kwamba timu ya Watanzania, timu ya Wanatabora tunakwenda kuisaka pointi 3 dhidi ya Simba Sports Club, na ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu mchezo upo ndani ya uwezo wetu.